Yuaitwa Dvoice, ni msanii ambaye amesainiwa siku chache ambazo zimeweza kupita hapo nyuma. Ni siku ya leo ameachilia kibao kizuri sana kinajulikana Umenifunza, akijienda sana manake kinacho masaa 15, na cha ajabu ngoma yetu hapa ina trend katika namba 30. Katika hizo namba 30 wimbo unayo views 160,467. Maajabu gani haya? Dvoice anakuja na mpigo fulani hivi wa kutisha, amewakimisha. Ni wachanue tu kwamba Dvoice ameshafikisha subscribers idadi ambao wanaweza kumfuatilia pale mtandaoni wa YouTube, ako na 169,000. I say hata mwezi haujaisha jamani. Dvoice bwana anakuja na ubaya fulani hivi. Ngoma inafanya vizuri sana, wasee wamekubali sana kwa mpigo wasee. Ningependa nikusomee baadhi ya comment hapa ambazo watu waliongea positive kumhusu. Kuna DJ King anasema this guy is clear definition of when opportunity meets preparation. His music got vibe in it. Cha ajabu hapa Dvoice anaweza kugeuza design yake. Nasikia kama hii ngoma ameimba kibongo bongo, si kama vile taarab. Si ndio maana Wasafi wakamchagua, manake anaweza kujibadilisha na kufanya nyimbo aina tofauti tofauti. Manake pia juzi katika hiyo album yake umesikia kunayo ngoma ya amapiano ambayo pia amefanya vizuri sana na inafanya vizuri. Si hakuna Edgar Talk anasema this song speak volumes to the deepest vein of my body. I had this girl I love but she left for a richer person man. Ni maoni tu ya watu ambapo wanapitia mambo magumu sana, ila ngoma huwa inawa comfort ama ni inawaliwaza mawazo yao. Kuna Mr. Omantic anasema Tanzania is full of talent. I swear I wish I'm from Tanzania. I'm so much in love with this country even though I'm a Gambian. Oh, kuna Kabuz anasema I dedicate this song to all my fellow Ugandans haters here in Qatar. Kuna youth anasema love from sorry name, God bless Tanzania. See, ni baadhi tu ya positive positive comment, hakuna hate, hakuna nini. See, bwana we Dvoice zidi kutupa mwiso misondo umepigaje hapo? Thank you for your time. Till next time, we are signing out.